The same story, new chapter. Tunapokutanisha mawazo ya watu, tunapoangalia yale yanayowakumba wao, kwani sisi hatujui, ila ulimwengu wao unazungumza kitofauti. Najua wewe ni shujaa, najua wewe ni mpambanaji unayetaka vitu vya kitofauti kwenye jamii yako. Yapo yanayokufanya ufikirie sana zaidi na vile ambavyo ulivyo. Hii leo kwenye New Story, The Same Chapter, wewe ni shujaa wetu.
Tunaendelea kusonga mbele na simulizi ya Bahati. Bado Bahati ana mengi ya kutujuza, Bahati ana mengi ya kutuambia. Mimi naitwa Madam T, unasikiliza 98.7 Banana FM. Basi siku ya jana tuliishia pale ambapo Bahati anasema ndoto ambayo alikuwa anaota zinajirudia zinajirudia, lakini yote haya yamekuja baada tu ya yule binti kumsihi Bahati mara nyingi sana kwamba kwenda kanisani, anza kwenda kushiriki ibada. Basi Bahati anasema sikuwa na hamu ya kwenda kanisani wala sikuwa naona kama ni muhimu kwenda kanisani, bado msimamo wangu ulikuwa pale pale. Lakini Bahati anasema kitu ambacho kiliniwazisha tena, nilikuwa niwaza kwa nini nilijisikia vile wakati ambao nilikuwa nasali. Lakini Bahati anasema nikaona labda nisiwaze sana, nisikuze mambo, huenda ni kitu ambacho kimetokea tu, kwani si kimetokea kwa muda ule, akija kujitokea tena, kwa hiyo niachane nacho. Basi Bahati anasema nilijiandaa kwenda kazini na nini, nikakutana na yule dada na nini, kama ilivyo kawaida nimezoea kuniita mtumishi na mimi nimezoea kumuita mtumishi. Kwa hiyo Bahati anasema mara nyingi tulikuwa tunatumia majina ya mtumishi, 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 mtumishi hivyo. Sema ile siku ya kazini na nini, tumetoka muda wa lunch, tukapiga story na mbili tatu, akaniambia Bahati, kama ikikupendeza, najua sahihi hujadhamiria bado kuanza kwenda kanisani, na mimi sitaki kukulazimisha wala sitaki kukushurutisha wewe kwenda kazini, mimi kwenda kanisani, mpaka pale mwenyewe moyo wako utakapokuwa umeamua, utakapokuwa umedhamiria kweli kwamba unaenda kanisani, unataka kwenda kanisani kwa moyo wako mwenyewe. Sitaki kukulazimisha. Moyo wako ukikubali utaenda, lakini nataka nikuombe kitu kimoja. Bahati anasema nikamwambia, nakusikiliza mtumishi, kitu gani unataka? Unataka kuniomba? Kama kipo ndani ya uwezo wangu, bila shaka naweza nikakusaidia. Bahati anasema kiukweli ni mtu mkweli, nasikia amani sana ninapokuwa na huyo binti. Yaani ninampenda kiasi cha kwamba natamani hata niwe naye muda wote. Kwa hiyo anavyojiweka karibu na mimi vile, I feel like yani sijui nielezeje. Yani nijisikie vizuri mno, najisikia furaha mno mno. Hatufanyi chochote, ni just a story na nini, lakini kwa sababu nampenda, kwa akiwa na mimi karibu najisikia amani, nasikia raha. Basi Bahati anasema aliniambia, naomba ninavyoamka usiku kwa ajili ya maombi na nikuamshe, tuombe wote, tusali wote. Ikikupendeza pia wakati wa kulala, kabla hujalala, muda ambao mimi natumia kuomba, kama itafaa basi naomba tuombe wote, ikikupendeza. Ikikupendeza mpaka pale utakapoamua kwenda kanisani na nini, basi tutakuwa tunaenda kwenye ibada pamoja. Lakini kwa sasa tunaweza tukaanzia hapa. Huenda kuna hofu ya Mungu itaingia ndani yako, huenda kuna namna ambavyo utajisikia ukiamini kwamba wewe unatakiwa basi kwenda kanisani, unatakiwa kwenda kuomba mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuanze tu kusali, nikiamka ile muda mimi nasali na wewe uamke, nitakuamsha, nitakupigia simu, tutasali kupitia tu simu, nitakupigia simu, teka loudspeaker, tutakuwa tunasali pamoja. Kama nikikwambia, kwa sababu una Biblia, nikikwambia fungua kitabu fulani na fulani, basi utafungua. Utajitahidi kuendelea kuzoea kufungua, kusoma mistari ya Biblia na nini, utaelewa kidogo kidogo. Bahati anasema sikuona kama ni jambo gumu kwangu. Of course nikamwambia sawa, inawezekana, haina shida kabisa, hilo tu linawezekana.
Tunaweza kuwa tunasali pamoja. Kwa hiyo ukianza kusali tu usiku niamshe, japo mimi nalala sana usiku, nikiamshwa ndio hivyo nimeamshwa na ndoto mbaya, lakini uniamshe, nipo tayari. Bahati anasema kumbuka mimi kiukweli kwa wakati ule, Bahati anasema sio kwamba nilikubali eti kweli kwa sababu napenda sana kusali hivyo, hapana. Nilikubali kwa sababu niliona napata muda mrefu zaidi wa kuwa naye karibu, kuzungumza naye, kuongea naye simu usiku, hata kama itakuwa ni hivyo maombi, najua tukimaliza maombi lazima tuongee maneno mawili matatu. Kwa hiyo Bahati anasema ilikuwa hivyo, yani moyo wangu mimi unawaza, yani nawaza tu kupenda, nawaza mapenzi tu kwa sababu nampenda, basi naona ni jambo zuri zaidi. Bahati anasema kwa mwanaume yoyote au hata mwanamke yoyote yule ambaye anatamani kuwa na mahusiano na mtu ambaye hajui amwambieje, hajui azungumze vipi, atakuwa ananielewa. Basi ndio anavyosema. Basi anasema kweli tulivyotoka kazini pale kuagana na nini, basi anasema mara moja moja huwa ananipitisha nyumbani kwangu kwa sababu yeye ana gari. Bahati anasema mwanamke ana gari, lakini Bahati ndo ameanza anza. Alafu mimi naenda nyumbani kwangu, yeye anaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo Bahati anasema lakini siku nyingine ananiambia, utasema Bahati leo mimi nawahi kanisani na nini, nawahi kwenda kanisani, kwa hiyo leo sitaweza kwenda na wewe. Basi Bahati ananiambia naona na mimi sio jambo baya, jambo zuri. Basi Bahati anasema siku nimefika nyumbani nikawa nimekaa tu nyumbani, nikawa nataka kuwapigia wazazi wangu simu, lakini Bahati anasema kabla sijawapigia wao wenyewe wakanipigia. Kulikuwa kuna matengenezo baadhi ambayo yalikuwa yanafanyika nyumbani. Bahati anasema nilikuwa natuma pesa kwa ajili ya matengenezo baadhi ambayo yanafanyika nyumbani ya nyumba na nini, ndio nimeanza kufanya kazi, ndio nimeanza kujitafuta tafuta. Kwa hiyo sijaweza kujenga ile sijui nyumba nzuri kwetu sijui na nini na nini, lakini marekebisho madogo madogo naweza nikatuma pesa kwa ajili ya kufanyika ya marekebisho. Basi anasema na kweli pia nilibadilisha kidogo nyumbani kwetu, ile kuwa na uhakika wa mlo mara tatu, mlo mzuri na nini, mambo kama hayo ya kawaida yapo kwenye familia ambayo niliyafanya. Bahati pia anasema yeye hajataka kuzungumzia sana kuhusiana na yale ambayo aliyafanya nyumbani kwao, kwa sababu hicho ni kitu ambacho mtoto yeyote ambaye anakuwa anapata anafanikiwa anatamani kukifanya nyumbani kwao. Lakini Bahati anasema kilichopo hapa ambacho mimi nataka watu wakisikie ni vile ambavyo maisha yetu na mama yangu na mambo yake yalivyokuwepo na baba yangu na yale yaliyotokea ndugu zangu ambao wametangulia mbele zake, ndio kubwa zaidi ambalo Bahati anasema anataka atushirikishe hapa. Basi Bahati anasema siku zile niliongea sana mama yangu na nini na nini, nikamwahidi kumtumia kiasi cha pesa, ilikuwa bado muda wa mshahara hujafika, nikamwahidi hivyo na hivyo. Basi tuliongea tu hivyo, nikamwahidi na nini, akaniuliza kuhusiana na wewe rafiki yako na nini, nikamwambia mama, wewe masuala ya rafiki yangu wewe ulishaniambia mimi nifanye maamuzi, ukaniambia kwamba sijui niachane naye na nini, lakini sioni lolote baya kutoka kwake. Akaniambia haya, kama wewe huoni baya kutoka kwake, wewe endelea na michezo yako hiyo. Sawa. Bahati anasema kumbuka na ukaka wangu wote huu na vile ambavyo naonekana mtanashati na nini na umri wangu wote huu, sijawahi kukutana na mwanamke yeyote yule kimwili. Bahati anasema mimi mpaka nimekuja kufikisha miaka 30 nilikuwa sijawahi kabisa kukutana na mwanamke kabisa, sijawahi. Basi Bahati anasema usiku huo ambao huyo binti alipanga kunipigia mimi simu ili tuombe pamoja kabla ya kulala, anasema yani shetani akiamua kuvalia jambo lako njuga, akiamua kulivalia buti analivalia kweli kweli. Anasema hizi amini, nililala pale kwenye kochi baada ya kuzungumza na mama, ni ilikuwa ni kama mida ya saa moja moja hivi, muda nimezungumza na mama nifanyaje, lakini basi anasema nililala pale kwenye kochi nyumbani kwangu, nimelala, nimekuja kushtuka saa 7, sijui inaenda saa 7, anasema saa 7 hivi ndo imefika, yani saa 7 ndo imefika usiku, simu imezima chaji, Yaani sielewi hata nililalaje, nilipitia usingizi wa design gani nimelala hivyo kiasi hicho. Bahati anasema niliona kama hii ni ajabu, alafu pia nilihisi kama yule ataniona mimi kama nimefanya makusudi. Ataona kama kwa vile ameniambia vile basi ndo maana nimezima simu. Lakini Bahati anasema simu yangu imezima chaji. Sijui nimelala usingizi wa design gani mpaka nimepitiwa na usingizi kiasi hichi. Sawa, Bahati anasema niliamka nikachomeka simu chaji, maana sio kwamba umeme ulikuwa hamna, umeme ulikuwepo. Nikachomeka simu chaji, nikaanza kupiga simu sasa hivi it's too late. Yani nitamsumbua saa hizi amke tena sana, tena baadaye. Kwa Bahati anasema nilimtumia tu ujumbe mfupi, nikamwambia tu samahani kwamba nilipitiwa tu na usingizi bahati mbaya, sikufanikiwa kupokea labda simu yako, labda ulinitafuta bila mafanikio, lakini sijafanya makusudi, nisamehe, samahani. Bahati anasema nilituma ile message nikajua akiamka ile saa 9 atanitafuta, na pia nilimwambia utakapoamka saa 9 basi usiache kuniamsha. Basi Bahati anasema kweli niliweka simu chaji nikalala, na Bahati anasema nini, simu ambapo nimeweka chaji najua tu kabisa nitaisikia ikiita kwa sababu ina sauti, nitaisikia. Bahati anasema jamani, sijui niliamka nikisema sijui nitaenda kujieleza vipi, maana Bahati anasema nilikuja kuamka asubuhi kumesha kucha kabisa, kumesha pambazuka, na simu ina missed call kama zote, ina missed call nyingi, na Bahati anasema sijasikia hata moja. Mungu wangu ananiona siku hiyo, sijafanya makusudi, lakini sikusikia hata moja ikiwa inaita, sijasikia kabisa. Bahati anasema simu yangu kitanda kipo hapa, soketi yangu haipo mbali, ni hapo hapo tukishuka kitandani hivi kwenye hiyo meza niliweka nini hapo hapo. Bahati anasema sina nyumba kubwa kiasi hicho, mimi nimepanga nakaa kwenye chumba kimoja, sio kwamba hata nakaa kwenye nyumba sio kubwa kiasi gani, hapana. Simu yangu ipo hapo, ina sauti mpaka nikajaribu kuangalia kwenye sauti, ina sauti ya kutosha, lakini imepigwa mara kibao, sijasikia kabisa. Bahati anasema nilishindwa kujua nitamwambiaje mtumishi anielewe. Ataona kabisa nimefanya makusudi, ataona kabisa nimedhamiria kutokusali naye pamoja. Bahati anasema niliogopa hata kumtafuta kwa ajili ya kumwomba radhi asubuhi ile, na nilisema tu tutakutana kazini, nitajaribu kuongea naye nikiwa face to face, labda anaweza akanielewa. Kwa sababu sasa hivi hapa nikimwambia tena nilipitiwa na usingizi na nilimtumia message, itakuwaje? Na Bahati anasema missed calls ziko nyingi, na licha ya missed calls zile ziko nyingi, lakini pia na message ametuma, ananiambia Bahati imekuwaje tena, mbona upokee simu, kulala gani huko, usingizi gani huo, amka Bahati tusali, muda ndio huu, saa 9 ndio hii. Bahati anasema sijui kwa kweli, sijasikia, yani sio kawaida, lakini sijasikia. Bahati anasema nilijiandaa na kwenda kazini, yani nilikosa hata namna ya kwanza kumwambia, nilihisi kama hatonielewa, lakini Bahati anasema kweli mtumishi alikuwa ni mtu wa Mungu, kwa hiyo mambo yake mengi yalikuwa ya kiroho na nini na nini, yani anavyoelezea. Kwa hiyo Bahati anasema nilivyomuona nikamsalimia, nikamwambia ni cha kwanza kabisa naomba unisamehe, yani I'm so sorry, naomba sana samahani. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia jana nililala nikapita usingizi, sikusikia hata simu yako, lakini kabla ya hapo nilipitwa na usingizi. Baada ya kula tu mimi kile chakula, nilipitwa na usingizi chakula cha jioni, nilipitwa na usingizi nikalala fofofo kwenye kochi, hata sijasikia, sijui simu imezima saa ngapi, sijui. Nimekuja kuhamia kitandani muda ule ambao mimi nimekutumia ujumbe mfupi, nilikuwa nimelala kwenye kochi, huwezi amini, TV iko on na nimelala kwenye kochi. Basi anasema nikamwambia na ile usiku nimeweka simu chaji, simu ambayo najua sana nitaisikia, lakini sijakusikia, sijaisikia simu hata moja, nimekuja kushtuka asubuhi. Akaniambia Bahati, usijali, wakati wowote ule sehemu ambapo pana Mungu basi pia shetani hachoki kutafuta sehemu ya kuweka kambi yake pia.
Huyo ni shetani tu ambaye anapambana wewe ubaki kwenye hali ambayo upo. Nikamwambia mtumishi, unamaanisha nini? Akaniambia, mimi wala usiwaze kama nimekukasirikia, hapana, siwezi kukukasirikia. Hili ni swala la kiroho, ni maombi, ni sala ambayo tunaweza tukaomba muda wowote. Sio kwamba ni nafasi ya kazi kwamba kwa sababu ulikosa muda ule basi huwezi kupata tena, hapana. Tunaweza tukasali tena, tunaweza tukaomba tena. Na kuomba hakuchagui mahali, saa wala dakika, wala hapachagui kwa sababu ulimkosea Mungu hapa basi hupaswi kuomba, hapana. Kwa Bahati usiwaze, usijali kabisa. Sina kinyongo chochote, sijakasirika na kitu chochote. Kikubwa kama una nia basi tutasali, tutaomba. Siku zote Mungu ni mshindi. Wewe ni shetani tu alipambana na wewe na akahakikisha umekuwa mteja wake. Amekuvaa, ameweza kushinda hili, lakini na hakika ijayo hatoshinda. Tutasali pamoja Bahati. Bahati anasema sikutegemea. Nilitegemea mtumishi atani mind, atakasirika, ataniona kama siko serious, ataona kama nimempuuzia, niliona kama kitu chake hakina maana, lakini yeye alipokea tofauti. Bahati anasema aliniahidi kwamba tutaendelea na process hiyo hiyo, atafanya kama alivyotaka kufanya siku iliyopita, ikashindikana. Bahati anasema leo siku ambayo tunazungumza ilikuwa ni Ijumaa, kwa hiyo inavyokuja hapo ni weekend. Kwa hiyo kama atanikosa leo kwenye simu, basi hata tukiongea kesho tuongee kwenye simu, maana ni weekend inakuja weekend hapa mpaka Jumatatu tena ndo tunaonana kazini. Itakuwaje? Nini ambacho kinamtokea Bahati? Kwa nini Bahati apitiwe na usingizi mara simu yake isipatikane siku ambayo ndio huyo binti amemwambia kwamba wanahitaji wasali pamoja? Kuna nini? Mimi naitwa Madam T. Endelea kusikiliza 98.7. Kesho na yenyewe siku tutaendelea tulipoishia kwa siku hii ya leo. Poleni sana, napokea malalamiko mengi kuhusiana na muda wa simulizi, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kubadilisha, labda tusubiri kidogo kwa mabadiliko tena ya vipindi ya muda uliopangwa, ila mtaniwia radhi, kwa sasa hivi hatutoweza kubadilisha muda, lakini tutakavyoanza tena, tutakapopanga tena vipindi vingine na muda, kwa sababu huu ndio muda wa simulizi ambao tulipangiwa, basi tutaona namna ya kufanya, namna ya kuongeza muda. Lakini kwa sasa hivi tuendelee kuvumiliana, tusikilize tu kwa dakika hizi chache tulizopewa, japo tumepewa dakika 15 lakini naenda 17, 18. Tusiwe wa roho jamani, nawapenda sana, niwatakie jioni njema.
Mama, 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 mama. Ni nini hicho?
98.7 Banana FM. Chapa kazi, kula raha.
Madevu kutoka Bonite, Banana FM, chapa kazi, kula raha.
Baby, let's go.
Naitwa Mama Cheupe, nasikiliza 98.7, chapa kazi, kula raha.
Kwenye urefu wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari, kusanyiko la makabila tofauti kwenye kila mraba wenye ushindi kwa shujaa wetu,
Show me the way.
mpambanaji wetu.
Hakuna Matata.
Chapa kazi, kula raha.